Tuzungumze kidogo kuhusiana na wachezaji ambao walikuwa wanahusishwa kuondoka Azam FC, lakini mpaka leo hii tunaona bado wapo. Alitajwa FEISAL Salum kuhitajiwa na Simba, lakini pia Pascal Msindo kuhitajiwa na Simba. Zaka, mlishapata ofa yoyote juu ya kuhitajika kwa hao wachezaji kutoka kwa Simba?
Hatujapokea ofa yoyote na hatupokei ofa yoyote. Sijui umeelewa.
Hampokei ofa?
Hatujapokea ofa na hatupokei ofa.
Yaani kwa nini sasa hampokei ofa?
Sasa kwa nini? Kwani lazima kupokea?
Kwa nini unakataa biashara ya wachezaji kwenye mpira?
Kwani biashara lazima kufanya? Yaani mbona inafanywa kama hiyo kitu cha lazima, yani kufanya biashara? Sio lazima ufanye biashara. Kwa sababu sisi kama timu ya mpira tunaweza kufanya biashara nyingi sana. Tunaweza kuuza jezi, tukauza wachezaji wetu wa academy, kuna vitu vingi vya kufanya ili kufanya biashara. Kufanya biashara sio kumuuza mchezaji wa senior team peke yake. Kwa hiyo sio lazima tuuze mchezaji. Yaani hatulazimishwi. Kwa hiyo hatupokei ofa na hatujapokea.
Zaka, mimi ni mmoja wa watu ambao nilisikiliza mahojiano yako na Crown FM kuhusiana na FEISAL Salum. Baadaye nikaanza kupitia kwenye comment. Moja ya comment ambazo nilikutana nazo, watu walisema ni kama Zaka umepanic hivi, umekasirika namna ambavyo ulikuwa unazungumzia kuhusiana na FEISAL. Ni kweli Zaka kwenye ile interview ulikuwa umepanic?
Kwanza mbona tone ilikuwa nyepesi sana.
Ile ilikuwa ni nyepesi.
Mtu wa kupanic sana julikana tu, akasema panic. Mimi nilikuwa naongea nacheka na hadi kuna wakati nikasema nacheka kwa dharau. Na hata nilivyoanza ndio nilianza hivyo. Kwa hiyo Nilicheka kwa dharau.
Kwamba ulicheka kwa dharau? Kwa nini udharau?
Sio nilidharau, nilicheka kwa dharau. Sio kama nilidharau. Kwa hiyo hakuna panic yoyote iliyokuwepo. Labda wao ndio walipanic kwa sababu unajua hizi stories zimesemwa sana, kuna watu wameamini. Kwa hiyo wakisikia taarifa nyingine ambayo tofauti na walivyoamini, inawatoa, inawakata. Mimi niwaambie, ni kama dini. Watu tuna dini zetu. Tumelelewa kwenye hizo dini tangu labda tangu wadogo tunajua hivyo. Mtu aje leo atuambie kwamba hicho mnachokiamini ni uongo, wewe utamuelewa?
Hauwezi
Huwezi kuelewa kwa sababu ni kitu ambacho umekiamini maisha yako yote, sio? Ndio hicho hicho. Yaani watu wameaminishwa hivyo kwa muda mrefu, wameona kabisa kweli mpaka wanaanza kuamini ni haki yao. Sasa akitokea mtu akawaambia ni tofauti na vile, wao lazima wataona, yaani huyu anasema kitu gani huyu? Mbona simuelewi hivyo. Lakini hakuna kitu ambacho mimi nilisema cha panic wala hakuna kitu kibaya ambacho nilikisema.
Zaka, yale ambayo uliyozungumza kwamba yapo kwenye mkataba ni kweli au ulikuwa unawatisha tu?
Ni kweli. Kwa nini nitishe? Mimi sitishi mtu. Unamtisha mtu yeye. Ni kweli. Unafahamu watu wana nadhani kuna vitu kwenye mpira huwa hawaelewi. Nyinyi mlisaini vipi mkataba mnaambiwa mtoe bilioni 1? Sisi hatujaambiwa tutoe bilioni 1. Wengine wanakuja kuhoji kwa nini mnasaini mkataba unazuia mchezaji kwenda timu nyingine?
Yaani kwa nini mfunge mchezaji kuuzwa?
Sheria, Hakuna sehemu palipofungwa mchezaji kuuzwa. Hakuna.
Sasa uone hiyo hicho kipengele ni kikubwa sana.
Hapana, hamna kikubwa. Yaani ukubwa ni wewe mwenyewe unavyokipima tu. Hakuna ukubwa pale kwenye kile kipengele. Ni wewe unavyopima tu. Kwamba ukiona haikutoshi ujue sio size yako. Yaani usije kalalamika kwenda dukani kukuta nguo kubwa, unaweza kulalamika hii mbona nguo kubwa, achana nayo, tafuta ya size yako.
Kwa nini mtuuzie pia nguo bei kubwa?
Sisi hatuuzi. Sisi hatujatangaza kama tunauza. Ila ukitaka tutakuuzia kwa bei tunayotaka sisi. Sisi hatujatangaza kuuza. Sio. Yaani wewe usije kalalamikia watu wana kitu chao wameweka bei mbaya kiko pale, unaweza kulalamika mbona bei kubwa? Achana nacho. Kwani lazima ununue wewe? Sio. Kwani ngoja, ngoja. Imetangazwa kuna mchezaji katoka Tanzania kauzwa kwenda Wydad. Imetangazwa bei gani? Wewe ulisikia bei yake? Aziz Ki ameuzwa bei gani kwenda Wydad?
Zinatajwa tu lakini
Zimetajwa shilingi ngapi?
bilioni 2 na kidogo.
Sasa mbona hajalalamika? Hawa mbona wengine hawajalalamika? Hawa wanalalamika sasa hivi hela nyingi. Mbona hawajalalamika kwamba ile hela nyingi?
Ambaye Wydad kanunua hizo bilioni 2.
Mbona hawajalalamika? Waliomuuza mchezaji ndio wanajua thamani ya mchezaji wao. Unaona hivyo kuwa wewe kama ile haikutoshi sio yako. Using'ang'anie kuvaa kofia sio yako. Using'ang'anie kuvaa viatu ambavyo ni vikubwa kuliko miguu yako.
Unaelewa?
Wao wanaamini hiyo pesa kwa mazingira ya Kitanzania ni kubwa sana.
Basi ujue haikutoshi. Yaani kama kwa mazingira ya Kitanzania, wewe nenda kwenye mazingira ya Kitanzania kanunue. Kwa nini lazima kama ile hela ni kubwa kwa mazingira ya Tanzania, basi ujue hiyo imelengwa nje ya mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo achana nayo. Nenda ambako kuna mazingira ya Tanzania, kanunua wao na kutosha, endelea na maisha yako. Sio?
Zaka, watu wanasema mwanzoni ulishawahi kuulizwa kuhusiana na hicho kipengele cha bilioni 1 kuwepo kwenye mkataba wa Feisal, ulisema hicho kipengele hakipo. Sasa hivi umekuja kusema hicho kipengele kipo. Watu wanasema unawakanganya sasa.
Hapana, ni wao wenyewe wanajichanganya. Yaani ni mtu ambaye sawa na mtu ambaye anahoji kwamba alikula ugali mchana afu ukaitwa lunch. Alafu ugali huo akala usiku kwa dina, anaanza kuhoji mbona mchana ulikuwa lunch? Sasa huu si ujinga wake yeye? Eti huo ni ujinga.
Ugali ule ule ule.
Ni ugali ni ule ule. Si ajabu tena ule ule ulibaki mchana. Ule ule labda ulipikwa mwingi ukabaki mchana, ukati anakula uliitwa lunch. Alafu baadaye ule ule akala usiku kwa dina, alafu anza kulalamika. Kwa nini sasa hivi ni dina? Si ugali ule wa mchana? Sasa ndio itakuwa hamna haja, hamna kitu cha kunania. Kwa hiyo ni wao tu nani?
Wao ndio ambao
Ni swala tu la kujiongeza wao wenyewe kujua. Kwa hiyo mimi hapa sina kujibu kwenye hilo.
Vipi ikitokea mnyama Simba kaja labda na bilioni 2.5 kama ulivyozungumza au bilioni 3 wanamhitaji Fei?
Acha itokee kwanza, huwezi kujua kitu kinachotokea kesho. Hivi kesho kwa mfano jua lisipowaka itakuwaje?
Jua isipo.
Unaweza kuwaza nini kitatokea jua lisipowaka? Unaweza kusema kitawaka nini?
Ah, hauwezi.
Kwa acha itokee kwanza ndo tuone. Si mimi siwezi kujua sasa hivi nini kitatokea. Kwa acha itokee kwanza ndo tutajua.
Lakini mpaka sasa hivi status yenu nyinyi na Feisal ikoje?
Hilo swala hilo. Feisal ni mchezaji wetu na ana mkataba na sisi hadi 2026. Ndio
Hajaonyesha nia yoyote ya kutaka kuondoka.
Hapana, hajaonesha. Hajaonesha hata kidogo.
Lakini waja wanasema ameshazungumza na Simba.
Sasa hiyo mbona hiyo sisi kwa sababu yuko kwetu na hajaonesha nia yote ya kutoka. Hao wanaosema akazungumza na Simba, wanaosema akazungumza na nani, wanasema. Sasa hatuwezi kuzuia watu kusema. Ndio wao wanasema kaenda Simba, kasha saini Simba. Sasa kila siku yupo. Tangu msimu uliopita wanasema, wamesema kila kitu, wakisema kila siku, wakisema Fei anafunga goli. Wao wakisema Simba huku Fei anafunga. Wakasema na Simba anatoa assist mbaya kabisa na Simba, Simba anafungwa. Sasa wacha waseme tu. Lakini anacheza Azam. Yaani wao watasema kucheza anacheza Azam.
Na wataendelea kusema hivyo hivyo.
Sijui kama wataendelea au hawataendelea, lakini mimi ninachowaambia kwamba msimu huu watamuona Fei Azam hadi msimu utakapoisha.
Kwenye wale wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Azam FC ambao tuliona msimu uliopita, kuna mchezaji yoyote ambaye amepata ofa labda anahitajika na timu yoyote iwe ndani au nje ya mipaka ya Tanzania?
Hapana. Hatujapata ofa ya wachezaji waliokuwa wakicheza zaidi msimu uliopita. Ofa tuliopokea ni ya wachezaji ambao hawakupata nafasi sana. Golikipa wetu Hamisi Yasini amepata ofa kwenda KMC kwa mkopo. Na ndio mchezaji pekee ambaye amepata ofa ya mkopo, lakini hakuna mchezaji mwingine ambaye ameombwa na timu yoyote.
Sawa, juzi Young Africans walimtambulisha mchezaji Ninju kutoka JKU ya Zanzibar. Juzi Young Africans walimtambulisha mchezaji Ninju kutoka JKU ya Zanzibar, lakini taarifa zilikuwa zinaeleza yule mchezaji alikuwa kwa mkopo akitokea Azam FC. Na jana nilikuwa napita sehemu mtandaoni nikaona andiko kwamba Azam FC mmepeleka zuio TFF kwamba yule mchezaji alikuwa kwenu na mjafanya biashara na Young Africans. Taarifa hizo ni za kweli?
Sio zuio exactly, tumepeleka malalamiko kwamba Yanga wamemtambulisha mchezaji wetu, kwa mchezaji wa akademi yetu. Kwa hiyo tunataka sheria itumike, haki yetu ipatikane.
Kwa shtaka kweli mmepeleka TFF?
Yes, tumepeleka na lengo la kupeleka ni kutaka haki yetu ilindwe, kwa sababu mchezaji ni mali yetu na ana mkataba na sisi hadi 2027. Kwa hiyo ni mali yetu na sisi hatuna nguvu ya kuweza kuzuia kwa namna yoyote zaidi ya kwenye mamlaka. Kwa hiyo tumpeleke kwa mamlaka, mamlaka itusaidie tupate haki yetu.
Kwa hiyo mpaka wanamtambulisha Young Africans hamkuwa na mawasiliano ya namna yoyote?
Yeah, hatukuwa na mawasiliano nao yoyote, na kama tulikuwa na mawasiliano nao tusinge na TFF.
Kwa nini nyinyi msiwatafute JKU ambao mliwapa kwa mkopo?
Mkopo umeshakwisha, sasa mtafutaje? Mkopo umekwisha. Kwa hiyo baada ya kuisha kwa mkopo, mchezaji tena JKU hana, sio wa kwao tena.
Ilibidi arudi.
Ndio hicho kilichokuwa. By the way, JKU tuliwasiliana nao kuwauliza tu, jamani, huyu mchezaji alikuwa mkopo kwenu, ametambulishwa na Yanga, nyinyi mnajua lolote kwenye hili? Wakasema hapana, sisi hatujui. Sisi baada ya mkopo kuisha tulimrudisha. Haya yanayotokea ni baada ya kuwa kwetu ametoka. Kwa hiyo sisi hatuhusiki na hilo. Sema okay.
Lakini mko tayari kufanya biashara kwa yule mchezaji kwenda Young Africans?
Sisi tunataka haki yetu. Kwa kama hiyo haki yetu tutapelekea kwenye biashara tutafanya.